Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, hususan kwa siku yetu hii ya leo Jumatatu, huwa tukisomeana masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika mlango wa jamaa ambao sasa tuko katika shurutu jamaa. Tumejaliwa kuzitaja sharti tano katika namna gani swala ya jamaa inasihi. Tukasema kwamba sharti ya kwanza ili jamaa ipatikane, alla yataqaddamu almamumu ala imamihi fil mawqif, asimtangulie mwenye kufuata kumtangulia anayemfuata katika kusimama. Sharti ya pili tukasema an ya'lama almamumu intiqalati alimam, awe na ilmu, maana ajue yule mwenye kufuata mihamo ya yule imamu wake kwa njia mbili, biru'yatin, ima kwa kumuona, au sama'in, kwa kumsikia, au biruyati man ra'a imam, au sama' man muballigh al-imam, amsikie yule ambaye amuona anayemuona imam, au amsikie anayomsikia imam. Sharti ya tatu tukasema kwamba anyanwi al-ma'mumu al-qudwa, anuie yule mwenye kufuata ambaye ni maamuma, al-qudwa, neno anuie la kufuata, aseme muqtadiyan, ndio maana al-qudwa yule imam, au aseme ma'muman kama hali yake ilivyo kwamba anafuata, au jamaatan, au aseme jamaatan. Almuradi kwamba kuwe kuna connection baina yeye na yule anayemfuata. Sharti ya nne tukasema an yatawafaqa nadhmu salatayhima, zitungamane zifuatane mtungamano au ziendane nidhamu ya swala zao. Ikiwa huyu anaswali swala ya janaza na mwingine anaswali swala ya kawaida, huyu hazijaendana swala zao, nidhamu yake iko tofauti, kwa sababu huyu ana rukuu, ana itidal, huyu huku hana. Kwa hiyo inakuwa hapo haijawafikiana. Sharti ya tatu tukasema an la yukhalifa almamumu, asimpinge au kumkhalifu mwenye kufuata alimama, kumfuata imam, fi sunnatin, katika sunna, fahishatil mukhalafa, kumpisha au kumkhalifu mkhalifu uliokuwa mbaya, mukhalafu uliokuwa mbaya ambao ni fahisha, kwa kama vile katika kusujudu sahwi au sujudu tilawa, akawa mukhalifu kwa sunna nyingine. Kumkhalifu si nzuri, lakini inakuwa sio fahisha. Ama hizi ninakuwa ni fahisha. Tukatoa mfano kwamba imamu ameenda kusujudu, wewe hujaenda, au imamu hajasujudu, umeenda kusujudu. Almuradi inatakiwa na ndani uko katika swala. Ama ikiwa imamu amemaliza swala na wewe unaye ruhusa kama kaza sahwi, kwamba yasjudu ma'mum katika madhhabi Shafi'i bisahwi imamihi, anasujudu maamuma kwa kusahau nani? Imamu wake, kwa kuwa kashatoa salamu tamile na kuna kitu kilikuwa anatakiwa kupresentiwa cha sahau, yeye amekiacha, wewe unafaa, lakini wakati mko ndani ya swala utakiwi kumwepuka. Sharti ya sita tukasema an yutabi'ahu, amfuatishe. Ule mutabaa ni sharti ya kusihi jamaa, ukienda vingine ni tofauti. Tukaelezea kwamba kuna pewa ruhusa kwa vitendo viwili, nguzo mbili za vitendo, kwa mtu ana uzito na kadha wa kadha, anaruhusiwa kuchelewa, lakini sizidi tatu, swala yake tabaklika kwa madhhab ash-Shafi'i. Na tukasema kwamba wasunnatu fil mutabaa, na ilikuwa nzuri zaidi katika kufuata ndani ya swala ni vipi? Ayataakhara fi'lu al-ma'mumi an fi'li al-imam, ni kuchelewa kile kitendo cha maamuma, kuchelewa kitendo cha imamu. Yani maana yake imamu akirukuu kamil ndo maamuma naye aje ya rukuu, isiwe kuna ule mushabaha. Mutabaa ni wajib, lakini ile kutekeleza sasa ule wajibu iliyokuwa suna nzuri zaidi kama alivyowalea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba zake, aliwalea kwa sura kama hiyo kwamba akiwa amekwenda mtume kamil ndo na masahaba nao wanafuata. Akinyanyuka mtume amekuwa mu'tadil kamil, ndo nao masahaba wananyanyuka mu'tadil kamil. Anasema kufanya hivi ni kukamilika zaidi katika mutaba wa imamu. Hizi ndio shuruti tuliojaliwa kwa wiki iliyopita, ilikuwa kama tunakumbushana, tulizieleza kwa urefu wake na kwa upana wake. Tunaendelea na masala kabla hatujaingia kuelezea masala mbalimbali katika kufuata huku. Kuna tanabuhi moja kwamba daiman kufuata kunaweza kuwa labda mtu yuko nyumbani, yuko eneo lote, lakini kwa katika msikiti kuna taratibu zake za kufuata, na kukiwa sehemu sio msikiti pia kuna taratibu zake za kufuata, ile ile jamaa iwe katika mfumo sahihi. Anatuambia shekhe hapa kwamba wa idha kana fil masjid, sasa ile jamaa ikiwa ni msikitini, kuna majambo kidogo yanazidi. Fayuzadu shartun, inazidi sharti moja, inazidi sharti moja. Nayo ni nini katika madhhabu Shafi'i? Huwa an la yakuna hunaka hailun, kusiwe kuna kiziwizi. An la yakuna hunaka hail, kusiwe hunaka kuna kizuizi. Yamna'u, hicho kizuizi kitazuia usula alma'mumi, kufika ma'muma ila al-imam. Kusiwe kuna kizuizi katika madhhabu Shafi'i kwamba mtu akitaka afike kwa imamu kuna kizuizi ikiwa ndani ya msikiti, basi jamaa kama hiyo itakuwa ina mushkili. Hapa tuwasikize vizuri kidogo, kwa madhhabu Shafi'i kidogo wako na mkazo mkazo kidogo kwenye mambo ya msikiti. Ama mashallah, maimamu wengine wamefanya wepesi, ikiwa kwamba jengo ni moja, swala inasilihi kwa namna yote. Lakini Shafi ameweka baadhi ya vipengele. Anasema kwamba kusiwe nini, kuna kizuizi cha kumfanya yule maamuma sasa akitaka kufika kwa imamu wake kuna uzito. Kivipi inavyotakiwa? Kwa maana kwamba ayumkina lilma'mum, iwezekane kwa maamum alwusul lilimam, kufika kwa imam, walau biizwirarin wa ni'taf, japo kuwa kwa kuizwirari, maana kwa kuto kwenda sawa, yani afike kwa imam inavyotakiwa aende sawa sawa, afike kwa imam. Lakini mfano wake mbele hapa kuna kizuizi kama tuseme cha kamera, kwa unaweza kubendi hivi kidogo, afu nikaendelea mbele, nikaendelea na safari yangu ya kufika kwa nani? Kwa imam. Kama vile mara nyingine sio pointi yake, lakini inatoka kama kukurubisha kufahamu. Mara nyingine kuja mtu kachelewa, anahirimia kule Allahu Akbar, upate ile rakaa labda simpite, akahirimia hata kule mlangoni, afisa akawa anatembea kidogo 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 mpaka kwa imamu. Hiyo ni sura ya kufahamu, lakini sio pointi halisi tunayokusudia hapa. Sasa huyu mtu tunaambiwa akiwa ndani ya msikiti, ili swala yake iswihi, kunatakiwa kula anapoirimia kule, hapa kati kusiwe na kizuizi au kitamzuia asifike kwa imamu. Sio lazima kufika, lakini inajaliwa kusiwe kuna kizuizi cha kufika kwa imamu. Vipi? Ana dalili zake mwenyewe Shafi, kwa nini imekuwa hivyo. Kwa mfano wake sasa, ikawa msikiti una pati mbili, pati ya mbele na pati ya nyuma. Pati ya mbele ina mlango na nyuma ni nyingine, kwa hiyo ukafungwa ule mlango, basi swala ya wale ambao waliokuwa mbele ndio inasihi, wale waliokuwa nyuma haisihi kwa madhhabu Shafi'i. Ndio mara nyingine tukawa hata Ijumaa hapa tunatanabaisha kwamba jamani, isifungwe milango huko, kuna watu wanaswali nje hapo. Kwa maana vipi?
Yule akitaka kufika kwa imamu kashablokiwa, lakini mlango kama umesukumwa hivi anaweza kusukuma, yani kama umerejezwa haujafungwa, yani mtu anaweza akafungua akaingia. Hiyo pia nini ulama katika madhhabu wakasema haina shaka, lakini ukifungwa kabisa, maana ukatiwa kufuli mtu asiingie, maana amechelewa Ijumaa, itakuwa kidogo kuna mushkila katika baadhi ya rai. Huwa tunakumbushana mara nyingine, jamani, kuna baadhi ya rai kwamba hawa swala zao hazisihi, ikiwemo hii ni madhhabu Shafi'i kwamba kukiwa kuna eneo katika msikiti pati mbili, ikifungwa mlango wengine, sababu watu wengine wanahisi kama kwamba labda ni namna tu mtu fulani anataka utawala wake ndio anataka hivi. Sio mambo ya utawala, ni mambo ya kiilmu katika mambo ya kuabudu. Sasa tunaweza tukapata swala yetu ikawa sawa kwa wale ambao wanaitaniki kwa madhhabu mengine, lakini mtu ambaye alokusudia kushika ule msimamo wake unakuwa umemtia kidogo haraji na wasiwasi. Ingawa sisi sote ni awamu, hatutakiwi kushikilia yale madhhabu hii kwamba ndio kwamba huna raha iko hapa. Ikitokea zile emergency tunafaa kuwa na madhhab nyingine, kwa sababu wote ni ulama muslimun na wote wana dalili, wamejitahidi katika kufahamu dalili hizo. Kwa hiyo inatakiwa kuna furja walau bini zirar wizrar, maana kama unakwenda unapisha pisha au initaf kwa kukunjika kunjika hivi labda, lakini mradi ufike kwa nani? Kwa imam. Kusio kuna block kabisa, hakuna njia ya kufika kwa imam, hiyo ni shida. Kwa madhhabu gani? Madhhabu Shafi'i. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya misikiti kama ujenzi wake unaweza kuona design, lakini ni taratibu za kifiki. Wengine wanafanya mbele, wengine wanafanya katikati, wengine wanafanya nyuma. Kwa wale wanaosaidia kuweka tundu katika msikiti, kama utawachunguza baadhi ya misikiti na sio kwamba ikikutwa msikiti hujafanywa hivyo labda ionekane bwana swala haisihi. Hii ni moja ya katika ufahamu wa wale wanachuoni wanne wategemewa. Imamu Shafi'i yeye ndo ametia sharti lazima kuwe kuna upenyo wa kufika kwa imamu, hata kwa kupindapinda au kugeuka geuka. Kwa hiyo kunakuwa kuna namna ima kati au mbele kunakuwa na uwazi. Sasa tukijalia yule mtu atakuwa afike kwa imamu anayoswali juu, atafika hata kwa kuwekewa ngazi, lakini atafika. Sasa kwa blocked kabisa, kwa sababu Shafi'i ushamtia mashaka, ndio ingiwa utakuta unapigania lazima aswali chini, yani anaona mimi bwana kwa skuli yangu bwana hata sala yangu itakuwa isihi, inabidi lazima nijitahidi ni swali pale pale chini. Iko namna hiyo, lakini dini yusr, pigania kweli, maana yani istiqama ndo adhamul karama. Yani mtu kuwa na istiqama, anasimamia kile kitu ndio karama kubwa sana mtu akipewa. Kweli shikamana na madhabu yako, lakini kuna areas za emergency za dharura imetokezea, siku umechelewa, ndo hakuna jinsi, utakaa na kuna unaweza swala yangu imeisihi bwana, leo nimeswali sehemu huku siwezi hata kupita kwa imam kukoje, madam masjid bi hukmu wahid. Na kama mnavyojua kwamba msikiti kisharia kwamba from ground kule unapojengwa pale ila samaa ni msikiti hukumu yake, ila samaa. Kwa hiyo chochote kinachofanyika kwa ndia juu hapo ni msikiti, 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 msikiti mpaka kufika mbinguni ni msikiti unahesabika. Kwa hiyo unaweza ukatulia kwa sababu ni dharura, na kufanya hivyo itakuwa siku ya pili utajibidisha uwahi upate ile sehemu ambayo wewe hauna shaka, kwa sababu ibada hizi kama tunavyoona fi nafsi dhanni al-abd, ma fi dhanni abdi, yani ibada hizi zinakuwa katika ile dhana ya mja. Kuna wakati dhana yake ya mja ikitulia, ndio Mwenyezi Mungu hiyo jambo analipokea, kwa sababu dhana yako imetulia. Lakini kama una shaka shaka, Mwenyezi Mungu analisabia jambo la shaka lile. Tofauti katika muamala fi nafsi al-amr, katika vile jambo lilivyo ndio ufuate vile vile, hakuna compromising kwamba labda nafsi yangu iko hivi hivi. Lakini kwenye hizi kuabudu ibada mtu binafsi mwenyewe hajatamalaki na mtu mwingine hajashirikiana, hii ma fi dhanni al-abdi. Kwa hiyo da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Yani ukishaona kwamba mimi bwana shaka shaka kuswali sehemu kama hiyo, my schools bwana hainisupport, inabidi uwai uswali chini underground kama kawaida. Lakini rai za jamhur kwamba madam ni msikiti wafaa tu kuswali. Imam Abu Hanifa kaenda mbele zaidi kwamba hata ikiwa nje ya msikiti jengo lingine kuna screen pia unaona, pia sala yako inaweza Ikaswihi. Ndio baadhi ya maeneo wanachuoni wanatumia rai kama hiyo, ambao wanapokuwa wanajenga vyuo vikubwa vikubwa pia wanataka na wanakuwa na utofauti huku labda watoto wa kiume huku wa kike, banini na banati, kwa wanaweza wakafanya program kama hizo na watu wakafuatisha swala kwa mfumo kama huo, kumfuatisha imamu wa huku mbele, kwa sababu ni pia ni rai na ijtihadi za wanachuoni wamefanya, si hivi hivyo, wamefanya kwa dalili na walijua zitakuja zama kama hivyo. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mepesi, yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi msifanyeni uzito majambo haya. Hiyo kurudi au kumfikia imamu bin ziral wa initaf ni vipi? Bi an yuli dhahrahu lilqibla athnaa mururihi bilmashi mu'tad fala yadhurru dhalika, kwamba ni kama vile kuendelea kuelekeza ule mgongo wake mwelekeo wa qibla athnaa mururihi, yani kuna wakati tunaambiwa kwamba unaposwali uelekee qibla tu, sasa kuna wakati kata kupita kumfikia imamu sengine atakengeuka kile qibla hivi, la yadhuru, la yadhuru, kwa sababu imechukuliwa lazima tu kwamba afike imamu huko mbele. Kwa nini kufanya hivyo? Imamu Shafi mwenyewe ana dalili kwamba alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali mara katika marati, akaona na yeye kwake hadithi ameiswilihi, akaona kwamba kumezibika na mtu amehirimia ile sehemu hawezi kufika na nini, kafuata kwa sababu anasikia sauti, na ilikuwa ni sehemu moja. Akawaambia kwamba hapana, antajala lakal bab, antajala laka fatha maana kujalia kwamba sehemu ambayo itapitwa ndio unaweza ukaswali, yani au la antajala laka fatha, ni bora kujalia sehemu mtu atapita ili iweze kuelekea. Hivyo ndo namna inavyotakiwa katika misikiti. Kwa hiyo ile kuweka nafasi kama hapa kwetu iko katikati, siku nyingine utakuta mbele hapo kuko wazi, ni sio kwamba labda ni fashion tu, ni utaratibu wa baadhi ya rai za wanachuoni. Haiwezi kuswihi jamaa, haiwezi kuswihi nini jamaa, vitu vitu tofauti, si swala itaswihi, lakini jamaa haipatikana, watu wanahesabiwa wameswali peke yao peke yao. Maana yake huyo atakayeswali huko hawezi kufika hapa, wala bin zirar wala initaf, wala kwa kuchakujana au kwa kupinda pinda hivi hawezi kufika, anahesabiwa furada na atakuwa na nini na jamu. Haya, hiyo mtu ikiwa msikitini. Sasa tunakuja masala ikiwa nje ya msikiti, lakini wakati nao toshelezi, tutasimama hapa. Mwenyezi Mungu tutafikia kesho kueleza kwamba sasa jamaa ikiwa mtu mwingine yuko msikitini na mwingine kharij masjid, hawa swala zao zinaswihi vipi? Maana nyingine inatokea hivyo kwamba wingi wa watu, watu wengine wako ndani, wengine wako nje ya msikiti, wametandika mikeka wanaswali. Sasa hawa je, unapata jamaa? Wakipata jamaa kwa mfumo upi? Lazima tutafikia inshallah kesho tutakuja kuelezana, tujue miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una warzuqna ma fihi ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya aziz ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.